Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
Naam,
Wanasema Afrika imeamka, wanasema Afrika kumekucha, yani kumekucha.
na kumekucha kweli.
Kwamba sasa Mfaransa amekalia kutikavu Afrika Magharibi, na lazima akalie kutikavu sababu kweli kama alivyozungumza huyu kijana rais mpya huyu
Eh. Aha.
anayefahamika kama Faye, ya kwamba Mfaransa anatakiwa aiache Afrika pekee.
Mm. Mhm.
Ona kauli ilivyokaa kwamba anatakiwa aiache Afrika pekee, na ndio maana Mfaransa anakuwa na hasira, anakuwa na jaziba dhidi ya Vladimir Putin.
Mm.
Tuliwaambia mwanzo kabisa ya kwamba Vladimir Putin amewafungulia njia, jamani, fuateni.
Mhm.
Unafeli wapi? Mtu yupo kabisa, yupo wazi, alishasema Urusi iko tayari kufanya, Urusi iko tayari kufanya kama kujenga uhusiano na mtu yoyote yule ambaye yuko tayari kufanya biashara na Urusi.
Mhm. Mhm.
Yaani Urusi iko tayari, mlango uko wazi.
Mhm.
Yaani nendeni pale, kuna kilimo pale, teknolojia iko pale, viwanda viko pale. Ukitaka utengenezewe nyuklia, vinu vya nyuklia na kutengenezea. Mwakilembe Burkina Faso kwa kina Ibrahimu Traore, unakumbuka kule tayari mambo yameshaanza kule.
Eh, eh.
Tayari kule kuna vinu vinasukwa, vinu vinasukwa vya nyuklia.
Vya nyuklia.
Sio kwa ajili ya kuua watu, sio kwa ajili ya silaha, hapana.
Mm-mm. Ni nishati.
Vinu vya nyuklia vinasukwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali kubwa kuliko shughuli ya umeme.
Yeah.
Sio kwamba eti mpaka msubiri msimu wa mvua ndo nani eti ndo nani inaisha. Umeme
Alafu na mvua zenyewe zinanyesha, maji hayaingii kwenye mabwawa sasa.
mvua zenyewe inanyesha maji mnapeleka huko kwa mashamba ya Wachina. Hapana. Hivi ni vinu ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya
Eh.
kupunguza ama kumaliza changamoto ya umeme. Huko tunazungumzia sasa upande wa Afrika Magharibi.
Mm.
Alizungumza ndugu yangu Mgonja akasema kwamba mimi naona wazi kabisa ndugu yangu Mpoki, huenda mataifa ambayo yalikuwa ni makoloni ya Ufaransa huenda akawa ya kwanza kupiga hatua kimaendeleo kuliko mataifa sisi mengine, maana sisi tuko sana na Marekani, Uingereza, Marekani ndiko yaani huko ndiko tuliko jaa huko Marekani. Kule kwenyewe maisha magumu sana.
Mhm.
Maisha magumu sana, wale ni wanyonyaji wakubwa. Unyonyaji sio tu unanyonya huku, hata ukiwa kule kwao wanakunyonya.
Mhm.
Huo ni mambo wameanza tu kuwaparamia mpaka kina P Diddy. Unamparamia P Diddy, unapeleka vikosi vya wanajeshi kukamata P Diddy. Hivyo vikosi vya wanajeshi ambao Marekani anavyo si apeleke Urusi. Huu mwisho Mwakilembe ni upuuzi. Wewe umeambiwa Macron ana hasira na Vladimir Putin. Niliwaambia mwanzo kabisa.
Mm.
Tu bwana, hasira za Macron ni Afrika.
Mhm.
Macron hawezi kuwa na hasira na Putin kiasi hicho. Hasira za Macron ni Afrika, anapokonywa tonge mdomoni. Mwakilembe, unaambia kwa mara ya kwanza umeme ulikatika mwaka jana Ufaransa, kwa mara kwa kipindi cha miaka 50 huko, kwa sababu tu huko amepigwa pini Niger, kapigwa pini Mali, kapigwa pini Burkina Faso, sio umeelewa?
Ah.
Sasa hivi huyu kama huyu nani ufae, kama hata kuwa na uoga uoga, alikuwa ampige pini Mfaransa pale Senegal.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Ili Afrika iendelee kuamka. Na Mwakilembe nakwambia kitu kimoja.
Eh.
Mabadiliko bana Afrika yalianzia Afrika Magharibi, wala sio Afrika Mashariki.
Mhm. Mhm.
Nyerere hakuwa kwanza harakati za hizi, yalianzia Afrika Magharibi na Afrika, wala sio Afrika Mashariki, Afrika Magharibi.
Eh, eh.
Mkutano wa kwanza kujadili juu ya ukombozi wa Afrika, Nationalism and Decolonization Process of African Countries, ulikuwa introduced wapi?
Eh.
Ulaya, Manchester 945.
Mm. Mhm.
Umeelewa? Ndio kipindi ambapo kwa mara ya kwanza katika Pan-Africanism, na Pan-Africanism hizo na kina William Du Bois wa Kilembe, kuna William Sylvester, sawa eh?
Mm.
Wakina nani ule George Padmore kutoka visiwa vya Trinidad, umeona, na wengine kutoka Marekani.
Aha.
Kikao cha kwanza viongozi wa Afrika Magharibi ndio walihudhuria cha kwanza, umeona.
Aha.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba huko Afrika Magharibi ndiko ambako mambo yalikoanza, isipokuwa huko Afrika Magharibi ndiko vurugu zilikoanzia pia. Wingu jeusi Afrika Magharibi tumezungumza sana kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Wingu jeusi Afrika, mapinduzi ya hovyo, mauaji ya hovyo yalifanyika Afrika Magharibi.
Mm.
Nani alikuwa anafadhili mauaji ya viongozi wetu bana Afrika?
Mhm.
Nani kama sio wao, huyo Ufaransa mwenyewe huyo? Nani?
Mhm.
Mwaka 1882 Mfaransa alipewa makoloni ya Afrika Magharibi.
Eh.
Umeona, 84, 82 aliingia, 85 ikawa rasmi. Mwaka 1960 Mfaransa akayapa uhuru hayo mataifa, lakini akaweka masharti magumu.
Mhm.
Sasa huko ni uhuru, huko ni utapeli.
Tapeli.
Fikra za Mwafrika zilikuwa bado hazijaamka, yaani fikra za Mwafrika zilikuwa bado zimelala. Haya, sasa hivi watu wanasoma historia inasemaje, watu wanaona, wanatafuta, wanaangalia jinsi hali ilivyo, umeelewa?
Mhm.
Ufaransa kama alivyosema kiongozi wetu huyu ambaye ni Faye kwamba Mfaransa inapaswa kuiacha Afrika pekee.
Mhm.
Ufaransa inapaswa kuacha Afrika pekee. Hatuna shida na Ufaransa sisi Afrika. Unajua sisi Afrika ni watu wa Mungu sana.
Mm. Mm.
Ushakwenda kwenye familia za Wanyakyusa Mwakilembe, ushakwenda?
Eh, sasa
Ukipita kusema Kinyakyusa bado umekaa kidogo tuipute.
eh.
Ndaga kyala, ndaga wemponjoli, ndaga mwekemo, ndaga mnaanza kuomba.
Mm.
Naomba mara mbili mbili mara tatu.
Mm.
Umeona? Hasa Waafrika sio watu wa visasi sana.
Mm.
Hatuna hivyo visasi, sisi ni watu wa Mungu Mwakilembe.
Mhm.
Tuko tayari kufanya biashara na mtu yeyote yule, isipokuwa unyonyaji ndio utakiwi.
Mm.
Sasa huyu bwana ameangalia akaona wenzake, ameangalia wenzake.
Mhm.
Na Senegal huyu ndio alikuwa anapalalia huyu Macky Sall huyu.
Mm. Mm.
Na yule mzee yule mpuzi wa Nigeria alikuwa anapalalia bana, sasa tupindue tu utawala wa kijeshi. Utawala wa kijeshi ni nini? Watu hawaangalii utawala wa kijeshi. Watu wanaangalia huyo mwanajeshi anayetawala anatawala katika haki.
Mhm.
Ni mwana mapinduzi, ni mwana maendeleo.
Mhm.
Utawala wa kijeshi wengine ni wapumbavu tu.
Mhm.
Sio kila mapinduzi ni ya maendeleo. Watu wanaangalia huyo ambaye tumemweka Ibrahim Traore, captain mdogo tu, swala la mtu. Yaani wako watu wakubwa, makanali huko. Sawa?
Mm.
Watu wakubwa jeshini huko wako, lakini wakamkabidhi dogo, wewe tembea mbele dogo, tunautanguliza. Sisi tumeshazeeka. Sogea mbele kidogo, ongoza nchi dogo, tuko nyuma yako.
Mhm.
Tuko nyuma yako. Leta tunataka nchi inyoke, inyoke, nchi inyoke. Mwisho wa siku sasa huyu bwana, huyu kiongozi mpya wa Senegal, Bassirou Diomaye ambaye kama ulivyosema na wanawake wawili, ni jambo la msingi sana, na wengine wafuate.
Mm. Mhm.
Wengine mfuate Mwakilembe, mnaishije? Wengine mfuate. Sasa ameangalia Marekani, kuna ujinga mwingi, hawezi kuwa upande wa Marekani. Mambo ni yale yale, watakaa miaka mingine 500 hapo bila hata umeme na maji.
Mm. Mhm.
Haya. Kaangalia Ufaransa, huyu ndio tapeli, amekaa miaka 157.
Yeah.
Afrika Magharibi, wale Afrika Magharibi ni maskini.
Mhm.
Wanyonyaji wakubwa, matapeli, wajifanya wazuri kumbe ni wapuuzi tu.
Mhm.
Umeona? Akaangalia Umoja wa Ulaya, kwa wote kule ni uozo kule, wote wale ni manyangunyangu, ni manyang'au, matapeli wakubwa wale.
Mm.
Hawezi kuwa nao. Na Mwakilembe, ukiwa unashiriki jambo na mtu ambaye ni tapeli, hajanyooka, ukiwa una uhusiano na mtu ambaye hajanyooka, yani yeye anataka tu, yani mambo fulani yake yaende, afu yako wasiende, yani yupo yupo, yani yupo yupo tu ovyo ovyo, wewe huwezi kunyooka hata siku moja.
Ujerumani. Mm.
Lazima ushiriki ama ushirikiane na mtu ambaye na mwenyewe pia amenyooka, yani anafuata na anafuata kusimamia haki.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo Vladimir Putin ndo alikuwa anawasimamia hawa vijana na ndugu yake ndo alikuwa anawapigania hata wakiwa gerezani, yeye ndo alikuwa anakemea sana Vladimir Putin. Lakini Ufaransa alitaka kuzima ndoto za hawa akina Sonko na ndugu yake Faye wasifanikiwe kuwa viongozi wa Senegal, kwa sababu hawa vijana ni watu ambao wanafuata sera za Urusi.
Mm. Mm.
Sasa utaingia madarakani sasa hivi utafuata sera za nani na wewe? Hata mimi nikipewa nchi sasa hivi, no.
Mm.
Nikipewa nchi sasa hivi mimi kwa mfano, utafuata sera za nani?
Mm. Mhm.
Utafuata sera za nani? Vijana sasa hivi tushasema vijana hawa wadogo wamesoma.
Mm.
Bado vijana wanaangalia, wanaona. Na Faye mimi na Faye huyo, Faye wa Senegal huyo anatakiwa awe makini sana, akigeuka nitamshangaa sana.
Eh. Aha.
Maana vijana sasa hivi wanataka kuona vitu vinafanyika, ndio hao wakina Faye wanatakiwa.
Eh.
Wewe kichani anaogopa, unamuogopa nani? Kwa nini unakufa? Huyu mtu una miaka 44, unamuogopa nani katika hii dunia?
Hapo sasa.
Unaogopa nini? Una miaka 44, unaogopa nini? Haya, wakina nani ule Tichani ule miaka 6 67 sijui kule. Na nani huyu Traore?
Eh.
Unamuogopa nani?
Aha.
Tichani ndio mkubwa kidogo. Kidogo sio sana, ipo kwenye 50 50 hapo. Mnaogopa nini?
Eh.
Mungu amewapa nguvu. Unaogopa nini? Sababu kumbuka Mwakilembe huyu bwana huyu kiongozi wa Senegal huyu
Mhm.
anaowaongoza wengi pale Senegal ndio lika hilo.
Mhm.
Ni vijana wenzake. Afrika 52% mpaka 60 vijana.
Eh.
Na vijana wakikuamini wakakuchagua, hawataki kuona upuuzi, wanataka kuona vitu vikifanyika, hataki upuuzi.
Aha. Mhm.
Hataki upuuzi kabisa. Ndio maana alizungumza siku moja huyu Julius Malema, japo naye siku hizi amekengeuka kengeuka, hatumuelewi.
Mhm.
Lakini kuna siku alisema kwamba Addis Ababa ile pale ndani ya Addis Ababa Wakiwa vijana wakakae pale Addis Ababa.
Eh.
Hawa wazee mtu miaka 70, 75, 76 hawezi kufikiria.
Eh, ni kweli.
Yeye anafikiria kaya apumzike, afe, azikwe. Hawezi fikiria juu ya kizazi kinachofuata. Ni wachache mno. Chuma nayo Makerere.
Kweli.
Kwa hiyo uhusiano wa karibu kati ya Senegal na Urusi.
Eh. Mhm.
Na unapokuwa na uhusiano wa karibu Senegal na Urusi unapata vitu vifuatavyo.
Mhm.
Nchi yako haitakufa njaa.
Mm.
Kwa sababu sio kama atakupa chakula tu peke yake, atakusaidia kwenye sekta ya kilimo. Urusi ndio taifa mmoja ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mbolea duniani. Mbolea tu duniani.
Mhm.
Wanaongoza mbolea tu. Marekani mwenyewe 16% ya mbolea nchini Marekani inatoka Urusi.
Yeah.
Mbolea hii inayotumia hii, sawa. Urusi ndo anaongoza kwa uzalishaji wa sasa hivi ukiachia China na Marekani, Urusi pia ana chakula cha kutosha. Tani mtu anazalisha nafaka milioni 150, tani milioni 150. Nyinyi hapo mwaka mmoja mnalima hapa Tanzania tu mnalima mahindi tani 400,000. Mmechanganyikiwa nini nyinyi?
Kivipi sasa?
Kwani mahindi kwani shilingi ngapi? Mahindi kwani ni kwa uzalishaji kwani ni kiasi gani? Kutoka mkoa Ruvuma kusini kwa tani 400,000, wengine 300,000. Nafaka Urusi anazalisha milioni 150
Tani.
tani milioni 100, sio laki, sio 900,000, sio 300,000, sio laki, milioni 150.
Mhm. Mhm.
Urusi huyu. Juzi hapa amesaidia nani alienda kuomba chakula? Ni nchi gani? Burkina Faso wamepewa tani za kutosha kule.
Eh, tani milioni 30.
30 ya chakula nafaka.
Mm.
Unapewa na nchi na Urusi anakupa tani milioni 30. Sasa wewe njaa inatokea wapi?
Na ukumbuke hiyo tani milioni 30 sio nini, sio chakula kilichoongezwa virutubisho, hapana. Maana nchini Urusi GMO ni marufuku, na ukipatikana unaenda unafungwa. Unafanya utafiti wa GMO unaenda unafungwa. Kwa hiyo huku hizo tani ni organic, sio GMO.
Sio GMO hiyo.
Hapana.
Sasa huku mnawekewa mpaka virutubisho. Kwani sisi tunaumwa sisi? Sisi tunaumwa Mwakilembe, tunawekewa eti huo mchele una virutubisho. Vya nini virutubisho? Tumesema nataka virutubisho vya nini virutubisho? Vya nini Mwakilembe virutubisho?
Sasa sili mkila mshibe jamani, kwani
Tushibe nini? Tushibe nini? Tunashiba mpaka miogo huku. Vya nini virutubisho Mwakilembe?
mbona hamna shukurani?
Vya nini?
Mnawekewa virutubisho ili mkila mshibe.
Shukrani ya nini? Yaani unatuletea chakula chenye virutubisho vya nini?
Uh-huh.
Tumeomba virutubisho sisi. Tumeomba virutubisho Mwakilembe.
Ah.
Wewe mwalimu, mbona simu inakatakata?
Hey, sasa simu ikikatakata mimi na usikaji, si itakuwa ni mtandao?
Nakuuliza, tumeomba virutubisho sisi kutoka Marekani.
Ah, sasa vimekujaje kama mkuomba?
Tunaumwa sisi.
Utajua. Utajua mwenyewe.
Tuna magonjwa. Mwalimu, neno la Mungu, mimi nikushukuru bwana.
Haya, na mimi nakushukuru pia bwana.
Haya, lakini sasa, lakini sawa ndugu yangu, sawa.
Haya, haya.